Ndivyo? Sasa kitu unachoboresha manake kuna kitu kingine kinakuwepo na kinaendelea kuwa halali, kinaendelea kutumika, ila tunaongezea pale penye haja. Kwa hiyo kuna watu ambao tunawatafuta kwa sasa hivi kuboresha taarifa zao. Kwa mfano, hichi ni kituo cha Balali, kwa maana mtu unaishi kwenye mtaa huu, lakini inawezekana wakati wa uandikishaji ule ulikuwa pengine mtaa pengine wa mgodi. Kwa hiyo wewe unaruhusiwa kuja hapa ili uhamishe taarifa zikuhalalishe uwe mpiga kura wa hapa. Lakini kama ulijiandikisha hapa hapa kipindi kile na kadi yako unayo na haina shida yoyote, wewe hauna uhitaji wa kuja kuandikishwa, kwa sababu kadi yako ile inaendelea kutambuliwa na utapiga kura vizuri na unaendelea kuitumia katika matumizi yoyote yanayohitaji kadi ya mpiga kura. Kwa hiyo hapa tunahitaji wengine tena, wale ambao wakati wa uandikishaji kipindi kile hawakujiandikisha kabisa, pengine alikosa fursa au alikuwa na umri mdogo. Kwa hiyo hapo unaweza ukakuta mtu una kadi yako iko vizuri tu na wewe ni mpiga kura wa kituo hiki hiki cha Balali, ukawa unapanga foleni hapo ukapoteza muda, kumbe ungeendelea tu na majukumu yako. Sasa tujiangalie, unayo kadi? Kadi inasoma kituo hiki? Kama haisomi kituo hiki, maanake wewe unahamisha taarifa zako. Kwa hiyo wewe ni sahihi. Ulijiandikisha Morogoro? Ehe, wewe sasa unahamisha taarifa zako, kwa hiyo ni sahihi kuendelea kuwepo. Umepoteza? Wataangalia taarifa zako zingine. Kwa hiyo utapata kitambulisho.
Hujawahi.
Wewe ni mpya, wewe ni halali.
Tumeelewana jamani? Kwa hiyo watu wasipoteze muda, wale wenye kadi waondoke, wale ambao walijiandikishia hapa hapa na wana kadi zao zipo.